Wamekutwa na umauti kutokana na kosa dogo sana la uchovu wa dereva wao mwenye umri wa miaka 31 ambaye anajulikana kama Julius Dismas. Ni msemo ambao umezoeleka kwa watu wengi kusema kwamba ajali haina kinga, lakini kauli hii haiwezi kueleweka vyema na wale ambao wanapatwa na matatizo ama familia ya wale ambao wameathiriwa na matukio mbalimbali ya ajali, hasa yakiwa yamesababishwa na kitu ambacho kinaonekana kama ni uzembe kwa msababishaji. Siku ya tarehe ya Julai 20 mwaka 2025 majira ya saa 10 kumetokea ajali ambayo imeathiri maisha ya vijana wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 33 Emmanuel Leonard na mwingine miaka 28 Mwita Joel huko Mwanza. Hawa ni wafanyakazi wa TRA, mamlaka ya mapato Tanzania, na wamekutwa na umauti kutokana na kosa dogo sana la uchovu wa dereva wao mwenye umri wa miaka 31 ambaye anajulikana kama Julius Dismas. Julius Dismas alikuwa akiendesha gari majira ya muda huo usiku, na taarifa kutoka jeshi la polisi linaeleza kwamba dereva huyo alikuwa na uchovu, alipatwa na uchovu na ulimsababishia kushindwa kulimudu gari. Gari likahama njia, na baada ya muda aliposhtuka alijitahidi kulirudisha haraka katika njia yake. Gari hilo likamshinda na hatimaye kupinduka na kusababisha vifo na uharibifu wa gari hilo. Kwa hivyo wito unatolewa kwa watu kuchukua tahadhari zile ambazo zinawezekana ili kuweza kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokana na vifo hivyo. Wazazi wamepoteza vijana hawa, familia na taifa limepoteza wafanyakazi hawa ambao ilikuwa ni nguvu kazi nzuri sana katika mamlaka ya mapato.